Mungu umezingua ujue wewe.
Wewe mwanangu, wewe unajua utakuja kunipa kesi, utaenda kuita polisi mjue.
Sikia.
Utaenda kuita polisi mjue.
Nisikilize, mimi hapa nachokiangalia kwanza YouTube wenyewe wamezuia kupandisha video kwa sababu ya ugomvi.
Zompa,
angalia kwanza. Ugomvi ukitokea YouTube watazuia tena.
Wewe nipiga kisa nini? Nipiga kisa nini? Mimi niko hapa.
Wewe Wewe utapigwa kweli.
Wewe nipiga kisa nini? Baridi, baridi.
Wewe zima kamera, zima kamera.
Nikawa nimeomba nikabakiwa na figo moja, kubakiwa na ile figo moja. Pia hata hii figo ambayo ninayo ina matatizo, lakini cha ajabu sasa hana tena mapenzi na mimi, ameenda anatembea sasa hivi na bosi wake, anaambia utajijua mwenyewe. Ukiangalia kakangu, sina msaada wote, sina mtu yote nayemwangalia, kumbe nachanganyikiwa.
Dadangu, pole sana, pole. Usilie.
Yes, ni Zompa tena. Ebana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti, then utaendelea kuwa miongoni mwa familia yangu. Mimi nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Yes, it's me again kama kawa kama dawa jamani. Bwana, niko na mwanangu hapa afu tuko na bidada hapa. Cha ajabu ni kwamba tuko na mtihani jamani. Mtihani kwa sababu bidada amekuja, lakini mimi kiukweli hali aliyokuja nayo kiukweli bwana sio nzuri. Sio nzuri. Na amekuja na ndugu yangu Kenny hapa. Yeye ananiambia kuna sehemu Kenny amemkuta. Kutokana na kule alipomkuta akaona bwana hapana, kwa situation yako twende kwa Zompa. Kenny umemkuta wapi kwani?
Tulia kwanza. Tulia.
Wewe umemkuta kwa ndugu zake ama umemkuta mpaka akakueleza hayo aliyokueleza? Da. Amekuja na situation mbaya, alafu sasa kibaya zaidi haongei. Na analia. Da.
Huyu bwana mimi nimemkuta mtaani. Umeona, nimepita mtaani. Nimekuta sehemu ambapo kuna watu. Umeona? Hali yake kama hii.
Akaa anaumwa.
Umeona? Ila kidogo alikuwa anajitambua kidogo. Akaanza kunielezea mkasa wake. Mkasa wake ni mzito. Umeona? Kwa na mimi nilikuwa nakuja huku. Niko na bwana nimchukue, nimlete huku. Umeona? Najua tukikaa hapa kuna namna tutamsaidia.
Sasa dada usilie kwa sababu unajua anakuona una yaani hiyo shida uliokuwa nayo na hiyo temper ndo unazidi kuleta shida dadangu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza basi ili utuelezee kwa sababu mimi mwenyewe kule nimeyakuta tu, hajanielezea vizuri. Maana nimemleta hapa tumkalishe atuelezee vizuri, ila kwa hii hali sidhani.
Dadangu ushalia sana, umelia sana dadangu. Sasa ifike stage basi utulie. Utajiletea shida bwana.
Analia. Baba unajua analia ndani ndani, pumzi inafanya.
Sasa usifanye
basi kama unalia, hebu lia kwa sauti, sauti toa sauti basi.
toa sauti, Usilie ndani kwa ndani. Ya shida mpaka naogopa.
Lia sauti. Yaani achie sauti, lia sauti itoke. Kwa shida alionayo ambayo mimi nimesikia. Alafu analia hivyo. Anazidi kuleta tatizo.
Au tumpeleke hospitali kwanza mwanangu.
Sitampeleka
hospitali. Kupeleka hospitali? Tatizo lake sasa nataka nijue ni la kiafya, tumpeleke hospitali ama shida yake hasa ni nini mzee?
Labda ngoja
tumpeleke hospitali basi kama ndo hivyo. Au nikupe maji unywe?
Hebu jaribu kumchukulia maji tu.
Jamani.
Ipo hivi. Sawa, ngoja labda nikuelezee jinsi nilivyoikuta. Umeona?
Ngoja niletee maji yani kwanza. Ya mchanganya dada.
Dada tulia basi, tulia. Tulia, tulia, tulia. Amletee maji mwanangu anywe kwanza.
Nikupe maji kwanza? Au uongee kwanza kidogo. Hebu ongea basi kidogo, maji haya. Maji hapa. Kama uzibi taa hiyo? Ha? Dadangu.
Unajua ukilia tu hivyo bila break sasa sisi tunashindwa kuelewa namna gani ya kukusaidia, tuanzie wapi, tuishie wapi. Huyu mwanangu kama amekubeba mkuleta hapa, pengine kuna kitu mimi naweza nikakusaidia dadangu. Sasa angalia, unataka kunalia, unataka kujipa shida. Sasa kwa nini? Hem, punguza hizo jazba zako ulizokuwa nazo, tulia. Relax, relax. Tulia, yani shusha yani hema, punguza hizo pressure zako kwanza, tuongee. Sasa toka umefika hapo unalia, tunalia, nakuaje?
Nimefanya msaada mkubwa sana kumleta hapa, lakini naona kabisa msaada unaweza ukanitokea puani. Kwa sababu Inaweza likamtokea lolote lile, afu hatujui tunampeleka wapi.
Au tukupeleke kwenu? Yaani shida huko ulipokutwa unalia, umekutwa kwa sababu gani na ulikuwa unalilia nini? Maana unalia hivyo hivyo muda wote unalia, umekutwa uko unalia na hapo unalia. Kinachokuuliza ni nini? Umepatwa msiba, unaumwa, tuambie.
Iko hivi kakaangu.
Mm.
Mi nilikuwa naishi yani so nilikuwa yani naishi na mtu wangu, alafu huyo mtu wangu hajanioa, lakini ni mwanaume wangu ambaye mi nimejitolea kila kitu kwa ajili yake.
Mmeishi muda mrefu?
Tuna miaka 4 sasa.
Naishi wote?
Yeah. Yaani mwanaume wangu mimi alikuwa ana tatizo, wakawa wamempeleka hospitali. Yaani kakaangu yule figo zake zote zilifeli.
Subhanallah.
Madokta akasema kwamba natakiwa akiwe figo. Mi nikaa nimejitolea, nikasema kwamba mi nitatoa figo yangu. Mamangu akasemaje?
Ah, usilie dadangu, mama.
Mamangu akasema hivi, kama utaenda kutoa figo katoe, lakini kuanzia leo mimi usinijue, nisikujue. Alafu kipindi hicho hicho kakangu mimi nilikuwa nilibeba mimba nikawa nimezaa nyumbani. Nilivyozaa nyumbani nilizaa na mwanaume mwingine, alafu yule mwanaume akawa amenitelekeza. Kwa hiyo ukiangalia mimba alilea mamangu, na hadi huyo mtoto ambaye kaja kuzaa mamangu ndo akawa anamlea. Nikapata tena mwanaume mwingine akaniambia, asa wewe ama angalia mwanaume wa kwanza amekupa ujauzito na akaondoka zake, hajakujali kwa chochote, mimi na kuangalia wewe pamoja na mwanao. Leo hii tena unataka ukatoe figo kwa mwanaume. Hivi mwanangu, wewe mjaribu kutumia akili, lakini mimi kwa mapenzi yangu sikumsikiliza. Nikaondoka nyumbani na mpaka sasa hivi wazazi wangu hawataki hata kuniona. Nikikwambia kakangu na miaka 4 mwanangu sijamtia machoni kwa sababu yake.
Usilie sasa, usilie.
Usilie dadangu. Aisee. Pole sana. Pole. Pole sana. Pole sana.
Nilivyotoa ile figo nikawa nimempa, nikabakiwa na figo moja. Kubakiwa na ile figo moja. Pia hata hii figo ambayo ninayo ina matatizo, lakini cha ajabu sasa hana tena mapenzi na mimi. Ameenda anatembea sasa hivi na bosi wake. Anaambia utajijua mwenyewe, ukiangalia kakangu sina msaada wote, sina mtu yote ninayemwangalia. Kumbe nachanganyikiwa.
Dadangu, pole sana, pole. Usilie. Pole sana dadangu.
Hapa nilipo nimebaki na figo moja tu.
Pole.
Ambayo figo yenyewe ina matatizo.
Pole sana. Pole sana sana sana.
Pole sana dada, pole. Sasa usilie, usilie kwa sababu ukilia unajizidishia matatizo. Usilie, yaani jitahidi kucontrol enga dadangu, jitahidi control enga dadangu, tulia. Ah, mwanangu, hili tatizo sio dogo.
Mwanangu.
Hivi imekuwaje? Yani imekuwaje mpaka ukaamua mtoto wako wa kwanza umemlea wewe na mama yako? Tayari ulikuwa umeshakuwa disappointed. Sasa what the reason ukajikuta tena umeingia kwa mtu mwingine kiasi kwamba ukaamua mpaka uitoe figo yako kwamba ni mapenzi? Yaani nini sababu dadangu, imekuwaje? Kwa nini ulifanya hivyo? Kitu gani kilikusukuma hasa mpaka ukaamua utoe figo yako moja umpatie yeye, ili hali ndugu zake unasema wamemkataa? Imekuwaje yani?
Tatizo sio mimi. Tatizo
Taratibu, taratibu, taratibu. Dadangu, pole sana, pole sana. Jamani, jamani, kuna watu sisi mwanangu, ndio maana muda mwingine tunapata mikosi na mabalaa. Hivi mwanangu, jifikirie, dada mwenye moyo kama huu, hivi chozi lake ambalo analitoa anamlilia mshikaji, hivi mwanangu, jifikirie kama mwenyewe anakupa mkosi huyu mwanangu. Ndio maana tunakutana mabalaa, mambo hayaendi kwa sababu ya vitu kama hivi. Unamuumizaje mwanamke kama huyu mzee wangu?
Kaka, kwa stori yake mimi mpaka nimechoka.
Ah,
Na huyo mwanaume
ana moyo, ana moyo kaka, mwanamke kachanwa tumbo kwa ajili ya mtu. Yaani ana moyo. Mimi mwenyewe hapa huyu nimekaa najaribu kumfikiria, nikimwangalia na moyo wake ugoya ujasiri wa kiasi gani.
Sawa, hebu tulia kwanza, ngoja.
Ah, usilie, usilie.
Huyo mwanaume wako mpaka sasa hivi unaishi naye nyumbani au nyumbani ashatoka kabisa?
Naishi naye lakini leo ana wiki sasa hajaja pale nyumbani, na ukimpigia simu anakuambia usinisumbue mgonjwa.
Anakwambia usimsumbue?
Usinisumbue mgonjwa. Hajui hata mimi nakula nini, hajui naishije. Ukiangalia nimekatazwa nisifanye kazi ya aina yoyote. Kuna jirani yetu tu pale Mama Fatuma ndo akawa ananipa chakula tu, ananiambia usiwe mnyonge sana, utajitafutia matatizo zaidi.
Ah, mwanangu, sisi tuna roho mbaya sana mwanangu.
Kama kuna wanaume wana roho ya hivi aisee.
Hii roho mbaya mwanangu.
Na hilo imezidi.
Ah, huu unyama mzee. Kwa sababu unaweza kumuua mtu huyu. Unaona situation inayofikia huyu dada, hii situation ni mbaya sana. Mwanangu.
Na mshikaji anafanya kazi gani?
Jamani, jamani, tuacheni roho mbaya jamani. Oya. Tuacheni roho mbaya jamani.
Anajishughulisha na mambo ya upambaji.
Kwa hiyo huyo mwanamke ambaye ndio yuko naye na yeye ndio mtu wa mapambo sasa.
Yaani ndo mtu ambaye waga anapanga madili
Ya kupamba maukumbi.
eh.
Msikie tuge namba mshikaji. Tupe namba mshikaji. Ama nipe simu. Tuge namba yake jamaa. Tuge simu. Ah, oya mwanangu, mimi napata hasira sana mwanangu. Nigie simu. Oya, mimi napata hasira sana mwanangu. Mambo gani haya mzee wangu?
Pole kwanza.
Ah, watu wana roho mbaya mzee wangu. Watu wana roho mbaya. Hii roho mbaya. Wa ukatili mzee. Hivi mwanamke alichanwa tumbo lake akakusaidia wewe. Eti anamjibu kaa nyumbani wewe mgonjwa. Oya. Hii sio nzuri mwanangu. Jamaa anajitia mkosi sana mzee. Msikia tuandike namba yake hapa. Alafu ananaje?
Simu yangu uliweka pale ilikuwa haina chaji.
Tuge simu yake, tuge simu yake. Tuge simu yake, tupe namba.
Hiyo hapo naiomba. Naichukua. Hem, tuandikie namba. Usizitaje, ziandike tu hapa. Ziandike tu hapa hivi. Keni, oya. Hakuna watu wakatili sijai kuona mwanangu.
Mimi nimemkuta na mama pale analia, wamemzunguka pale. Sasa kuna mmoja wao ambaye ananifahamu ndio akaniita. Lakini bwana, njoo msikilize mdada, mnaweza kumsaidia.
Acha mweke chaji tu. Ah, hii noma mwanangu. Hii noma.
Mimi ndo nikaona nimchukue bajaji pale nimbebe nije naye hapa. Hebu mpigie tu.
Dada usilie basi. Usilie dadangu, ushafika hapa.
Kaka, ngoja tunayoyapitia.
Usilie sasa, kwa sababu hapo ulipo una matatizo. Tayari una matatizo makubwa. Unavyoendelea kulia unajiumiza wewe. Sasa hivi angalia afya yako, kwa sababu wewe unavyoendelea kulia unajipa shida nyingine. Afu yeye ndo kama hivyo hajali, anafanya maisha yake. Sasa akaamua kukufanya wewe ni mama wa nyumbani, yaani wewe kama golikipa ukae.
Na ni bora
Afu yeye ratiba zake zinaendelea. Bora angekuwa anakuweka nyumbani bado anakulisha.
Anamhudumia. Mtu ana wiki, anajua kabisa mtu afanyi kazi, mtu aingize chochote.
Kwa mshikaji ana laana.
Kuna wanaume wana roho ngumu.
Mwana mpigie, mwana mpigie. Umesema anapamba. Anapamba.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Watu mpangeje mwanangu?
Mpigie bwana, nataka tumpe kazi.
Eh.
Yeah.
Basi wewe utaongea naye mwanangu, mimi hata siwezi hata kuongea naye. Haki yangu na hasira kishenzi mwanangu. Tamani ni mshikaji nimpige hata ngumi ya. Nikamtibua kinoma. Wa tena akija hapa aje na adabu zote haki ya Mungu.
Halo.
Eh, kaka habari?
Salama, habari yako?
Salama.
Naam.
Unaongea na Hasani Ali, ni mwenyekiti wa kamati, tuna jambo letu hapa.
Ah, okay.
Sasa kuna mtu ametupa namba kwamba wewe ni mtu wa mapambo.
Ah, ya. Mahusika na mapambo. Tuna ofisi pia masuala ya mapishi nini, mambo ya shughuli shughuli haya.
Ah, kwa muda huu uko wapi? Sababu si hapa tupo kwenye kikao tukapendekeza kama upo karibu uje hapa tujaribu kubageni.
Sijajua nyinyi mnapatikana wapi?
Sisi tupo Tabata.
Ah, Tabata.
Ndio.
Siko mbali, nilikuja hapa maeneo ya Segerea mara moja, kuna watu kidogo nilikuja kuangalia ukumbi wao. Sasa siko mbali, kama vipi nielekeze, mnipe location nifike.
Sawa. Labda sijui nikutumie location au nikwambie nikutajie maeneo sehemu nilipo.
Nitumie location ili niweze kufika.
Okay, sawa.
Ila bodaboda mtalipa lakini.
Usijali, tutalipa, wewe njoo.
Haya.
Sawa, ila jitahidi uwahi, maana tupo nje ya muda kabisa, tushamaliza kikao ndo tunakusubiri wewe hapa.
Sawa, haina shida, haina shida.
Ah, sawa. Naomba nichukue namba nimtumie location kwenye simu yangu huko.
Usilie dadangu, usilie. Yaani unapolia mimi unanitia hasira. Huyo jamaa yako huyo. Ah. Mama mkatili kinoma mwanangu, huu ni ukatili anaofanya mzee. Ukatili wa hali ya juu mzee wangu, hiyo mbaya. Hizi yaani anataka labda watu afe au vipi mzee wangu?
Bwana nimeshatumia. Hello?
Ndio mkuu.
Nimekutumia hapo, ingia online.
Ndo nimeshaiona hii, ndo nilikuwa namuita Bolt hapa mara moja. Nafika hapo kama dakika kadhaa hivi.
Sawa, jitahidi uwahi bwana, usiwe mswahili mswahili, maana tupo nje ya muda.
Anawahi, nawahi sasa hivi bosi wangu.
Ya, sawa.
Asante.
Hivi dadangu, Kabla haya yote hayajatokea, mwanzoni mlikuwa mnaishi vipi? Yaani mwanzo mlivyoanza kukutana, kabla hata hajafika masuala ya kupata matatizo kuumwa, mlikuwa mnaishije yani?
Tulikuwa tunaishi vizuri tu. Tena alikuwa ananipenda sana tu. Yaani kakaangu mpaka kufikia hatua ya kufanya hivyo, ina maana nilimwamini. Na sikutegemea hata kama siku moja atakuja kunifanyia alionifanyia. Yaani alikuwa ni mwanaume mwenye upendo. Yaani sijawahi mpata. Huwezi amini hata ilikuwa hata nikiugua tu, wa kwanza yeye kudaka mkono wangu, pole mama, kaa hapo nitapika mimi. Basi nikajikuta kwa kuwa mimi upendo sikupata mara ya kwanza. Alafu kija kuangalia ni ukiachana na baba wa mwanangu ambaye nilizaa naye, huu ni mwanaume wangu wa pili. Kwa nilihisi tu kule ndo nilikosea, kwa sababu mimi sikuweza kupata upendo yani ambao yeye alikuwa akinipatia. Ndio maana niliamua tu kumpa hiyo figo.
Nani sijui hata niseme nini mwanangu. Yaani kama yani bado sielewi kabisa.
Mungu kwa tujadili. Huyu jamaa akija tunamfanya nini?
Yaani natamani kama ndo amri yangu jamaa tumtie bakola. Yaani hapa kichwani nadhani tumtie fimbo nyingi. Ndo nachokifikiria.
E bana, kama umemaliza kuitazama part 1 ya hii video, kaa hapo hapo usibanduke. Hapo chini kuna channel nimeitagi inaitwa Fadhila Media. Nimesha posti tayari part 2 ya hii video. So moja kwa moja nenda Fadhila Media katazame part 2 ya hii video. E bana, huku tunabaluza na kule tunabaluza.